Wakazi wa Taita Taveta wanasubiri kwa hamu kujua nani atakuwa spika wa tatu wa bunge la kaunti hiyo baada ya aliyekuwa spika wa pili Wisdom Mwamburi kufurushwa na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kwa madai ya kushindwa kutekeleza majukumu yake na nafasi hiyo kutangazwa rasmi kuwa wazi. Uchaguzi ukitarajiwa kufanyika tarehe 28 Januari, huku tarehe 24 Januari ikiwa siku ya kuwasilisha maombi. Hezron Kimari anatuarifu zaidi kutoka Voi.
Naam, leo hii tutakuwa tunazungumzia swala zima la uchaguzi wa spika katika bunge la kaunti ya Taita Taveta baada ya aliyekuwa spika Wisdom Mwamburi kuweza kutimuliwa na wawakilishi wadi kufuatia baadhi tu ya sababu ambazo wenyewe wamezieleza, ambapo tayari imetangazwa rasmi nafasi hiyo iko wazi, huku wale ambao ni wanaowania nafasi hiyo wakiwa hadi tarehe 24 kuweza kuwasilisha vyeti vyao ama stakabadhi zao, na ikiwa siku rasmi ya uchaguzi wa spika wa kaunti ama spika wa tatu wa kaunti ya Assembly ya Taita Taveta akiwa tarehe 28. Na sasa nitakuwa naungana na mmoja tu ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa vile vile pia kikatiba, aweze kutuelezea vipi swala hili na yule ambaye anatarajiwa kuchaguliwa anafaa kuwa na vigezo gani.
Asante. Majina ni Zakayas Maganga, mimi ndiye mwenyekiti mdogo wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry hapa Taita Taveta County. Kama jamii tukumbuke kwamba tunaongozwa na katiba mwaka 2010 ya nchi ya Kenya ambayo iko bayana kabisa. County government inajumuisha sehemu ya executive na sehemu ya county assembly. Hiyo ndiyo serikali ya gatuzi. Kwa hivyo kuna kuona kwamba serikali nzima ikiwa kwamba kuna upande ule ambao umepewa jukumu la kutunga sheria, la kufuatilia na pia kuwakilisha wananchi, kwa sababu tujue kwamba katiba imetambua sehemu ya kwanza ile article 1 kwamba mamlaka yote yako katika mikono ya wananchi, lakini huyapeana kwa viongozi waliochaguliwa ambao ndio wawakilishi wodi. Kwa hivyo yale wanayotekeleza pale yameratibika kikatiba na sheria ya County Government Act ya mwaka 2012 pia iko bayana kwamba wawakilishi wodi wanapokuwa na miswada ama wanapokuwa na maswala wanayoyapeleka bungeni wajumuishe kupata maoni ya wale wapiga kura. Na unaona hata standing orders zimesema kwamba lazima wawakilishi wodi wawili wampendekeze yule ambaye anakuja kugombania ile nafasi ya spika. Kwa hivyo bado unaona kuna uhusika mkubwa sana wa wapigaji kura, na ni wao wafahamu kwamba hivyo ndivyo katiba inavyohitaji na watekeleze hilo.
Tukizungumzia sasa, tunajua aliyekuwa kaimu spika Anselm Mwadime pengine huenda ikawa ni mmoja wale ambao watakuwa wanagombania nafasi hiyo. Unazungumziaje hivi sasa, hali iko vipi pengine kikatiba ama kisheria inasema vipi? Yule ambaye kama Anselm Mwadime anataka kugombania nafasi hiyo, je, ataachilia kiti kile? Na akiachilia kiti kile, je, kule kwake kama mwakilishi wadi kutafanyika uchaguzi ama itakuwa vipi?
Kwanza katiba inasema kwamba yule anaenda kugombania kiti cha spika asiwe mwakilishi wodi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba angekuwa amejiuzulu hapo mbeleni. Kama angehitaji kugombania haezi kuwa kwamba aende katika kiti kugombania kiti kile na ili hali sasa hivi yeye ni mwakilishi wodi. Kwa hivyo hilo halitawezekana. Yeye atambue kwamba katiba inasema yule anayetaka kugombania kiti cha spika asiwe mwakilishi wodi, na yeye tayari ni mwakilishi wodi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi ya Kenya. Yes.
La mwisho tukizungumzia, je, unahisi utendakazi wa spika katika swala zima la siasa unafaa kuwa vipi ama wa assembly na upande wa governor? Maanake tumeona kwa kiwango fulani governor anasema pengine kunakuwa na witch hunt. Tukiangalia kama kule maeneo ya governor Mwangaza kumekuwa na kutoelewana. Je, spika anayekuja hivi sasa tutarajia nini pengine kwenda mbele katika swala zima la kusaidia gavana Andrew Mwadime kutimiza azma yake ya uongozi?
Nafikiri kile tunatarajia sana ni kuona spika ambaye anahitimisha kufuata kiapo. Wakati anapokuwa ameshakwisha idhinishwa na wawakilishi wodi, anaapishwa na kile kiapo kinamwelekeza kuhitimisha kufuata katiba ya nchi na zile sheria zilizotungwa kitaifa na hata pia zile zilizotungwa Na bunge la kaunti, na ni lazima waone kwamba kumekuwa na maelezo kuhusu County Assembly Service Board, kwa sababu sisi kama jamii tumekuwa na tetesi ya utumiaji wa milioni 270 katika swala lizima la uendeshaji wa siku kwa siku wa bunge la kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo tungetaka tuelezwe hasa hizi milioni 270 zinaelekea kutekeleza jukumu gani? Kwa hivyo ndio maana hata mimi ninaitisha, ninaona kwamba kuna umuhimu wa spika kuwaeleza bayana wawakilishi wodi jinsi ile County Assembly Service Board inavyotekeleza majukumu yake.
Naam, ndio kauli yake Zacchaeus Maganga, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti ya Taita Taveta, tukisubiri tarehe 28 tuweze kuona ni nani atakayekuwa ibuka kuwa spika wa tatu wa bunge la kaunti ya Taita Taveta, na tuone je, aliyekuwa kaimu spika Anseli Mwadime, je, ataweza kufikisha vigezo vya kuwa spika kamili wa bunge la wa tatu wa bunge hili la kaunti ya Taita Taveta. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, tukiwa bado katika maeneo hayo, kiwango cha elimu